Hizi na mada ya kuhusu ya wabunge wetu. Wabunge tunawaona yale wanaoyafanya katika bunge la kitaifa ni kama ambaye ni sarakasi, kwa sababu tumeona mambo mengi. Walituambia masala ya finance bill walikubali, mwisho wakaja wakakataa, kumaanisha wabunge hawa hawafanyii wananchi kazi, wanafanyia serikali. Pili, wakaja tena kwa mambo ya SHA, wakasema SHA inafanya kazi, wakapewa pesa waje wahamasishe wananchi mashinani, wakasema bunge limeenda recess. Kila mbunge alipatiwa pesa nyingi sana kuja kuhamasisha wananchi. Kwa hiyo sisi
Order, Mheshimiwa Professa Naaman, natambua uwepo wa kuwasili kwetu kwa Mheshimiwa MCA wetu wa mahali hapa. Naomba tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Ogutu. Karibu sana Mheshimiwa. Tupigeni makofi Mheshimiwa Ogutu jamani. Karibu sana Mheshimiwa. Karibu sana, mpigeni nafasi. Karibu sana Mheshimiwa. Karibu sana Mheshimiwa. Asante sana. Asante sana. Kabla hujaendelea, Mheshimiwa Ogutu, hapa ni bunge wazi, tulikuwa tunachanja masuala ya siasa na tuliko mbele yetu tunaendelea na mdahalo kuhusu wabunge na county government. Kama utaniruhusu amalizie, alafu nikupe nafasi, najua unangojewa kule. Ama itakuwaje mheshimiwa?
Nisalimie tu dakika moja nifanye maneno.
Asante Profesa kwa heshima yako.
Kidogo pia mambo masala ya county government yanamhusu Mheshimiwa Ogutu, lazima mwanzo pia ayasikize.
I proceed then 5 minutes sababu ya mheshimiwa.
Kwa hivyo serikali kuu na wabunge walipopatiwa fedha za kuja kuhamasisha wananchi masala ya SHA, hatukuona na tija na wananchi kwa vilio vingi sana katika raia. Lakini tunashukuru wabunge hawa hawa wamerudi nyuma wakasema SHA haifanyi kazi. Na mzee wetu hapa wa Udori alikuwa akituambia SHA inafanya kazi na sijui inafanya nini, lakini SHA haifanyi kazi. Kwa hiyo wabunge walikuwa wanalaghai wananchi. Pili, masala ya county government ya Mombasa ama counties, tumeona project nyingi sana za county government ya Mombasa, project nyingi za county government ya Mombasa. Tukitoa mfano kama masala ya dispensary,
Dakika 3 tuko kwa bunge. Utaongea na mheshimiwa.
kama dispensary ya Shikadabu
Please mama tatu, mwache mheshimiwa utaongea naye.
ilijengwa na wakati wa Ali Hassan Joho.
Hakuna umetumia jina mbaya. Ni kwa bunge. Proceed mheshimiwa.
Kwa hiyo dispensary ya Shikadabu ilijengwa wakati wa Ali Hassan Joho, Mheshimiwa Ogutu akiwa bado ni MCA katika bunge la county government ya Mombasa. Na hiyo dispensary mpaka leo imejengwa, lakini vijana wanaburuza bangi, migokaa. Hata juzi tulipofanya public participation na Mheshimiwa Mohamed Faki akaenda akashuhudia masala haya ni ya ukweli, na ripoti ile akakabidhiwa gavana wa Mombasa kwamba dispensary iko imejengwa kweli, lakini ndani vijana wanaburuza unga, migokaa, bangi, haikumalizika.
Jaja tatu mwachie mheshimiwa asikie kule. Tupe kitu mama tatu.
Tukija tena dispensary ya Mikindani ambayo wakati wa kina huyu huyu MCA Ogutu, wakati wao katika bunge la county government, wakati wa Ali Hassan Joho walitenga 10 million renovation ya dispensary ya Mikindani na mpaka kesho hakuna kitu. Kwa hiyo kuna barabara pia nyingi ambazo hazijafanikishwa. Sasa sisi tuuliza county government ya Mombasa, kwani hizi fedha haziji? Na hivi mimi nashukuru MCA Bwana Ogutu yuko hapa, atatuambia taswira yenyewe ambayo iko katika county government ya Mombasa, kwa sababu hata security light ilitengewa fedha mataa yawekwe, lakini mataa yale utakuta sehemu nyingi sana, hata Old Town hakuna security light. Ndio unapoona vipanga Likoni, Jomvu, Changamwe. Sasa sisi tuuliza wanaotaka hii usalama upotee ni nani? Ma MCA, kwa sababu ndio jukumu lao. Ukiwauliza kwambia a ni ma ward administrator. Sasa which is which? Na wewe ndio ambao uko mtaani. Lakini nikimalizia kwamba masala haya ambayo katika county government ambayo zilizopita na mpaka sasa, mimi county government ya Mombasa nailaumu sana wakati uliopita, kwa sababu walituahidi kina Ogutu hawa hawa kutakuwako na ufugaji wa mbuzi, kutakuwako na fish pond, pesa nyingi.
Sasa sijui Mheshimiwa Ogutu kama aliwahi kuona mbuzi Changamwe zililetwa, ngaa wananchi wa Changamwe wana ufugaji wa mbuzi, ama wakaekewa ngaa hizi fish pond, hatukuziona. Sasa mimi naona raha Mheshimiwa Ogutu yuko hapa, atatuelezea hizi fedha zetu walizipeleka ama ndio hizo walizofanya kampeni wakarudi ama ni vipi? Kwa hiyo Mheshimiwa Ogutu, mimi naona raha sana kama Professa Naaman, mimi naona raha sana. Hizi pesa utatuambia zilikwenda wapi? Kwa sababu ni pesa za mwananchi na haya mambo hakuna katika area zote, hatuzioni, hatuoni mbuzi, fish pond wala nini. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo, naona raha na ngoja jibu kama hizi fedha Mheshimiwa Ogutu alikuwa nazo na wakazi wa Changamwe, ama nyinyi wakazi wa Changamwe mlipata pesa ngapi kidogo? Hamkupata? Sisi Jomvu hatukuziona. Kwa hivyo Mheshimiwa Ogutu kama pesa yuko nazo leo, tutamshika mashati hapa. Shukrani sana.
Asante.